CRI Idhaa ya Kiswahili. Swahili. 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 Ni wakati mwingine msikilizaji, na kukaribisha kwenye matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya redio China Kimataifa inayokutangazia kutoka Beijing. Na kukaribisha msikilizaji unaotufuatilia kupitia masafa mbalimbali na wale mnaotufuatilia kupitia redio wa shirika, bila kuwasahau wale mnaotufuatilia kupitia tovuti yetu ya CRI.cn pamoja na mitandao mingine ya kijamii.
Naitwa Caroline Nasoro na tunaanza kwa taarifa ya habari. Kwa muhtasari, Rais wa Guinea ya Ikweta ashinda katika uchaguzi mkuu. Umoja wa Mataifa walaani vikali shambulizi la uwanja wa ndege nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Na mazungumzo ya pili kati ya vijana wa China na Afrika yafanyika kwa njia ya video. Matokeo ya kura za uchaguzi yaliyotangazwa kupitia tovuti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Guinea ya Ikweta yameonyesha kuwa rais wa sasa wa nchi hiyo Teodoro Obiang Nguema ameshinda uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 20 mwezi huu kwa kupata asilimia 94.9 ya kura zote zilizopigwa na ataendelea na wadhifa wake kwa muhula mwingine wa miaka 7. Matokeo hayo pia yameonyesha kuwa muungano wa vyama ulioundwa na chama tawala cha nchi hiyo, Chama cha Kidemokrasia, pamoja na vyama vingine umeshinda katika uchaguzi wa wabunge na serikali za mitaa. Rais Obiang aliingia madarakani katika mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mwaka 1979 na amekuwa rais wa nchi hiyo tangu mwaka 1982. Umoja wa Mataifa umelaani vikali shambulizi lililotokea Alhamisi iliyopita dhidi ya askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa katika uwanja wa ndege wa Obo ulioko kusini mashariki mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati, uliosababisha kifo cha askari mmoja wa kulinda amani kutoka Moroko. Katika taarifa yake, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali shambulizi hilo na ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya askari aliyeuawa na kwa serikali na watu wa Moroko. Amesema mashambulizi kama hayo ni uhalifu wa kivita chini ya sheria ya kimataifa na kusisitiza kuwa mtu yeyote atakayegundulika kuhusika na kupanga, kuongoza ama kufadhili mashambulizi kama hayo atachukuliwa hatua kali. Serikali ya Ethiopia imesema zaidi ya watu 450,000 walioko katika eneo la kaskazini la Tigray lililoathiriwa na mapigano wamefikiwa katika mzunguko wa kwanza wa misaada ya kibinadamu baada ya makubaliano ya amani kusainiwa. Kamisheni ya usimamizi wa hatari ya majanga ya Ethiopia imesema serikali ya nchi hiyo imeimarisha usambazaji wa misaada ya kibinadamu kwa watu walio hatarini kwenye eneo hilo kupitia barabara 4 na usafiri wa anga. Katika mzunguko huo wa kwanza, zaidi ya tani 9,000 za ngano na chakula cha lishe vimesambazwa. Msaada huo umetolewa kufuatia pande hasimu kwenye eneo la Tigray kufikia makubaliano ya amani na pia kuruhusu misaada ya kibinadamu kuwafikia watu wote wenye mahitaji katika eneo hilo. Tume ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kuwa uchaguzi ujao wa rais utafanyika tarehe 20 mwezi Disemba mwaka ujao. Tangazo hilo limetolewa wakati wa sherehe rasmi iliyoandaliwa Jumamosi mjini Kinshasa na mwenyekiti wa tume hiyo Denis Kadima, ambaye pia alitangaza ratiba za uchaguzi wa wabunge, mikoa na serikali za mitaa. Shirikisho la wafanyabiashara wa utalii nchini Rwanda limezindua toleo la mwaka 2022 la wiki ya utalii ambayo inatarajiwa kuchochea ufufukaji wa sekta hiyo. Wiki hiyo iliyoanza Jumamosi tarehe 26 mwezi huu inatarajiwa kumalizika Disemba 3 ikiwa na kauli mbiu kuchukua hatua za uvumbuzi kuchochea utalii wa ndani ya Afrika kama injini ya kufufua biashara ya utalii. Mkurugenzi mkuu wa shirikisho hilo Frank Gisha amesema wiki ya utalii ya Rwanda Ni sehemu moja ya mikakati ya kuchochea ufufukaji wa sekta hiyo na itawezesha wadau kuonyesha bidhaa zao na kuimarisha uhusiano unaotoa fursa zaidi za kibiashara. Shughuli mbalimbali zitafanyika katika wiki hiyo, ikiwemo wiki ya migahawa ambapo watu watapata fursa ya kuonja vyakula vizuri katika migahawa yao wanayoipenda kwa bei nafuu. Siku moja baada ya benki ya China kuadhimisha miaka 25 tangu iingie nchini Zambia, baadhi ya wasomi wa Afrika wamepongeza mchango wa benki za China katika kurahisisha biashara kati ya China na nchi za Afrika. Mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi kutoka Kenya, Johnson Ndege, amesema uwepo wa benki hizo utazisaidia nchi za Afrika kufanya biashara ya nje ya nchi kutokana na dola ya Marekani kuwa na changamoto nyingi kwa nchi za Afrika katika kufanya biashara ya kimataifa. Ameongeza kuwa baadhi ya nchi za Afrika kama vile Ghana zimelazimika kutumia dhahabu badala ya dola katika kununua mafuta kutokana na gharama kubwa ya matumizi ya dola za Marekani. Aidha, amesema kufunguliwa kwa kituo cha usuluhishi wa sarafu ya China mkoani Zhejiang pia kutasaidia sana biashara kati ya pande hizo mbili. Jacob Mogoa kutoka Nairobi anatufahamisha zaidi.
Benki za China ukiangalia kubwa huwa zinamilikiwa na serikali ya China, na tangu China ianze kuwekeza hasa kwa mataifa yengine, hasa kwa taifa kwa bara la Afrika, benki hizi zinasaidia sana kama kurahisisha
Ndio.
ufanyaji wa biashara. Jambo lingine ni kwamba unajua China kwa muda mrefu wamekuwa na ile policy ya kupeleka bidhaa, kuuza bidhaa katika nchi za kigeni, na inakuwa rahisi sana pia hao kuwa na benki zao, haswa kwa yale mataifa ambayo yanatoa soko kwa bidhaa zao ili kurahisisha ufanyaji wa biashara.
Ndio.
Jambo lingine la tatu itakuwa ni kwamba utagundua kwamba mataifa haya ya Afrika hasa ambayo yanayoendelea yanafanya sana mambo ya kukopa kutoka China. China inajaribu kukua kama Amerikani, ambapo ukienda kukopa hawataki kupea pesa katika dola, wanataka kupea pesa katika pesa zao.
RMB.
Ndio.
Ndio.
Na banki hizi zinarahisisha katika hali ile ya kubadilisha pesa na vitu kama hivyo.
Na nimeona juzi wamefungua kituo cha usuluhishi wa sarafu ya RMB. Kwa mtazamo wako kama mwanauchumi wa bara la Afrika, ni kitu gani ambacho unaona kitafanyika hivi sasa baada ya China kutilia mkazo zaidi katika masuala ya kuleta ushirikiano wa kibiashara kati yake na nchi za Afrika?
Umeona jambo la muhimu ni kuona kwamba wakati Amerika ama wakati tunaenda kuwa na kitu kama uchumi unaenda kuharibika duniani na sarafu nyingi zinashuka kulingana na sarafu ya Marekani, zinasumbua sana biashara katika nchi zingine kuu kama China, kama nchi kama Russia. Unaona juzi tu Ghana wakisema wanajaribu kutafuta mbinu ya kununua mafuta wakitumia dhahabu badala ya dola, kwa sababu dola inafanya bajeti za nchi hizi zinaharibika, na China haiwachi nyuma. China inajaribu kuweka mikakati ya kwamba kwenda mbele nchi hizi za Afrika ambazo zinategemea kununua bidhaa kwao ama wanafanya biashara na China waweze kutumia pesa za China katika kufanya biashara badala ya kutumia sarafu ya Marekani ambayo imekuwa ikisumbua sana, hasa wakati pesa za nchi hizi zinashuka kulingana na sarafu hii.
Ndio. Biashara. Aha. Labda unaona labda ni sehemu zipi ambazo zinafaa kutiliwa mkazo zaidi katika ushirikiano ili kuleta maendeleo zaidi ya kiuchumi katika bara la Afrika na hususan Afrika Mashariki?
Na fikiria muhimu ni kwamba ukiangalia katika ile balance of trade katikati ya China na Afrika, na za Afrika Mashariki, China inatuuzia zaidi kuliko vile tunaiuzia.
Ndio. Ndio.
Mikakati ni China kuangalia kwamba itafanya vipi ili kuwa ikichukua mali ghafi yetu, vitu kama bidhaa za kilimo, avocado, sasa vitu za zenye zinatumika zinatoka shambani, bidhaa za shambani, kahawa, majani. Ni mikakati kuwekwa kwamba Afrika Mashariki iweze kupeleka bidhaa hizi zaidi. Jambo lingine itakuwa ni ubadilishanaji wa teknolojia.
Ndio.
Na nchi hizi zinaweza kubalia hata China kuweka vituo vya ukufunzi, kuunda mashamba yao hapa na kukuza bidhaa hizi hapa ili kupea vijana wa Afrika Mashariki ajira na.
Ndio.
Mazungumzo ya pili ya vijana wa China na Afrika yaliyoandaliwa na shirikisho la urafiki wa watu wa China na nchi za nje la China yamefanyika kwa njia ya video na kuwashirikisha wajumbe 300 kutoka China na nchi 35 za Afrika. Naibu mkuu wa shirikisho hilo Jiang Jiang amesema historia na hali ya sasa zote zimethibitisha kuwa uhusiano kati ya China na Afrika umeanzishwa kwa pamoja na watu wa pande hizo mbili. Amesisitiza kuwa vijana ni mustakabali wa nchi na vijana wa China na Afrika ni mustakabali wa urafiki kati ya pande hizo mbili. Balozi wa Senegal hapa China Ibrahima Sira amepongeza uzoefu wa China katika kupunguza umasikini na kusema inapaswa kuhimiza ujenzi wa jumuiya yenye hatima ya pamoja ambayo kiini chake ni vijana wa Afrika na China. Na msikilizaji, tuelekee kwenye studio zetu za Nairobi nchini Kenya ili kuweza kupata habari za uchumi na biashara.
Hujambo, na hizi ni habari zetu za uchumi na biashara. Jina langu ni Tom Wanjala. Serikali ya Kenya inajiandaa kukabidhi shamba la unyunyizaji la Galana Kulalu kwa wawekezaji wa kibinafsi. Mamlaka ya kitaifa ya unyunyizaji NIA inayosimamia utekelezaji wa mradi huo wa kilimo imesema shamba litapeanwa kwa shirika la ustawishaji wa kilimo ADC ambalo ndilo husimamia shughuli za kibiashara katika miezi michache ijayo. Tangazo hilo limetokea siku chache baada ya magavana wa kaunti za Pwani kusema kwamba wangependa serikali ya kitaifa iwaruhusu kusimamia shamba hilo lenye ekari 10,000. Msemaji wa NIA Bwana Daniel Nzonzo alisema mamlaka hiyo iko karibu kukamilisha ujenzi wa miundo msingi iliyobaki kabla wakabidhi mradi huo. Aliongeza kuwa mwekezaji mpya atapewa ripoti kuhusu mimea inayofaa zaidi kupandwa katika shamba hilo baada ya utafiti wote kukamilika. Mradi wa Galana Kulalu ulikuwa mmojawapo wa miradi mikuu ya serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambayo ilikosa kutekelezwa kikamilifu kabla aondoke mamlakani. Na habari nyingine, msikilizaji, jukwaa la kikanda la wakulima kusini mwa Afrika limempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa ongezeko kubwa la bajeti ya sekta ya kilimo na mpango wa kukuza kilimo kwa 10% ifikapo mwaka wa 2030. Wakizungumza jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki iliyopita katika mkutano wa jukwaa hilo, rais wa jukwaa hilo Elizabeth Nzimadala na mwenyekiti Dr. Sinare Sinare kwa nyakati tofauti wamempongeza Rais Samia kwa ongezeko la bajeti ya kilimo kwa zaidi ya 300%. Ili kufikia ajenda 10, serikali imeongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka bilioni 294 mwaka wa 2021 na mwaka 2022 hadi bilioni 954 mwaka wa 2022 2023, ambalo ni ongezeko la zaidi ya 300%. Lengo kuu la jukwaa hilo la kikanda la wakulima ni kuwakutanisha wakulima kupitia vikundi vyao, kujadili fursa na changamoto zinazowakabili katika utekelezaji wa majukumu yao ya kusaidia wakulima wadogo kuboresha maisha yao, kuimarisha usalama wa chakula na lishe na kupunguza umaskini vijijini. Tukiwa tumesalia nchini Tanzania, ni kwamba Benki Kuu ya nchi hiyo inaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kushusha riba hadi 9%. Hayo yamesemwa na gavana wa BOT Florens Luoga kwenye kongamano la uwasilishaji wa machapisho ya wataalamu wa fedha. Amesema hadi sasa benki nchini zinatoa mkopo wa riba ya kati ya 11% na 13%. Amesema lengo la kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba wanafikia riba ya dijiti moja. Profesa Luoga pia amezitaka benki zote zinazokopesha katika shughuli za kilimo ziwe zinafuatilia maendeleo ya miradi hiyo. Amesema wananchi wa Tanzania zaidi ya 90% ni wakulima na au wafanye shughuli ndogo ndogo za kibiashara.
Aidha, amesema thamani ya fedha ya Tanzania inaendelea kubakia katika hali ya utulivu kwa hatua thabiti, haswa wakati huu nchi inapopitia changamoto za Uviko 19 na changamoto za vita za Urusi na Ukraine. Tuelekee Uhabeshi. Shirika la ndege la Ethiopian Airlines, shirika linaloongoza kwa safari za ndege Afrika, lilisema wiki iliyopita kwamba limekamilisha maandalizi ya kuanza safari za ndege hadi eneo la Tigray. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo. Huduma zote za ndege za kibiashara kwenda na kutoka Tigray, eneo la kaskazini mwa Ethiopia, zilisitishwa. Hii ni baada ya mzozo kuzuka mnamo Novemba mwaka wa 2020. Huduma za ndege zilianza tena kwa muda baada ya vikosi vya serikali kuteka Mekelle, mji mkuu wa mkoa wa Tigray, lakini zilisimamishwa tena baada ya vikosi vya Tigray kuchukua tena jiji hilo. Mpango wa kurejesha safari za ndege unakuja wiki chache baada ya kufikiwa kwa makubaliano ya amani kumaliza mzozo wa miaka miwili wa umwagaji damu. Na hatimaye nchini Uganda, msikilizaji, nchi hiyo imerejea katika soko la kimataifa ikiwinda mikopo ya kibiashara ili kulipa mishahara ya wanajeshi, kufadhili matumizi yaliyoainishwa na kutimiza majukumu mengine ya kifedha. Kinachoongoza katika orodha ya kipaumbele ni kulipa nyongeza ya mishahara ya wanajeshi wa ulinzi wa Uganda ambayo ilipaswa kuanza Julai 1 mwaka huu. Watumishi wengine wa umma pia wanatarajiwa kunufaika na pesa hizo. Wizara ya Fedha imedokeza kwamba inataka kukopa shilingi trilioni 3.7. Hizi ni pesa za Uganda ambazo ni sawa na dola milioni 986.2 kutoka kwa wakopeshaji wa kibiashara. Mwisho wa habari zetu za uchumi na biashara. Jina langu ni Tom Wanjala.
Tunapenda kuwafahamisha wasikilizaji wetu kuwa mnaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp au kwa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu ifuatayo: alama ya kujumlisha 86156005300047, alama ya kujumlisha 861560530047. Mnaweza kushiriki kwenye matangazo yetu kwa kutoa maoni, maswali au mapendekezo.
Katika uchambuzi leo hii tunazungumzia suala la China na jinsi inavyotoa mipango yake juu ya maendeleo na usalama wa dunia. Kuanzia tarehe 14 hadi 19 Novemba mwaka huu, Rais wa China Xi Jinping alihudhuria mkutano wa wakuu wa kundi la nchi 20 yaani G20 kisiwani Bali, Indonesia, na mkutano wa viongozi wa kibiashara wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi ya Asia Pacific APEC mjini Bangkok nchini Thailand. Katika siku hizi sita, Rais Xi alihudhuria shughuli zaidi ya 30, iwe ni hotuba zake katika mikutano ama mazungumzo yake ya ana kwa ana na viongozi wa nchi mbalimbali na mashirika ya kimataifa, huku mipango ya China kuhusu maendeleo na usalama duniani ikipewa msisitizo. Hii sio tu inalingana na ripoti ya mkutano mkuu wa 20 wa chama cha kikomunisti cha China iliyosema kwamba China daima inashikilia sera ya mambo ya nje ya kulinda amani ya dunia na kuhimiza maendeleo ya pamoja na kujitahidi kukuza ujenzi wa jumuiya ya binadamu yenye hatma ya pamoja, lakini pia inaonyesha nguvu ya China katika kushirikisha pande zote kukabiliana na changamoto za pamoja. Katika zama za leo, dunia inagawanyika kutokana na tofauti za itikadi, huku pengo la maendeleo kati ya nchi zilizoendelea na zinazoendelea likizidi kuongezeka, na mambo kama vile janga la virusi vya korona na mabadiliko ya tabia nchi yameathiri sana uchumi wa dunia, mambo ambayo yanatoa changamoto kubwa kwa nchi mbalimbali hasa zinazoendelea. Kwenye mazingira haya, nchi zinaweza kupata maendeleo ya aina gani? Rais Xi Jinping alitoa mapendekezo matatu: ujumuishi, kunufaishana na ustahamilivu. Ujumuishi unamaanisha kwamba nchi zote zinapaswa kuweka kando tofauti na kukuza maoni ya pamoja huku zikijenga uchumi ulio wazi. Kunufaishana ni kusisitiza kwamba kila nchi ina haki ya kujiendeleza kisasa.
Na ustahimilivu nao unatoa wito wa kusaidia nchi zinazoendelea kujenga uchumi unaoweza kustahamili hatari na changamoto. Ni wazi kwamba mapendekezo haya matatu yanatolewa kwa kuangazia maslahi ya nchi zinazoendelea na kutia msukumo katika kuleta maendeleo endelevu duniani. Rais Xi Jinping pia ameeleza kuunga mkono Umoja wa Afrika kujiunga na G20, jambo ambalo limesifiwa na nchi nyingi zinazoendelea. Mwakilishi wa Umoja wa Afrika nchini China, Ramtala Osman, amesema ni nchi chache sana kama China ambazo zinaweza kutimiza ahadi zao, na ikiwa Umoja wa Afrika unaweza kujiunga na G20, utafaidika na uchumi wa dunia. Maendeleo duniani yanapatikana katika mazingira ya kimataifa yenye amani na utulivu. Jambo lingine muhimu Rais Xi Jinping alilozungumzia ni usalama. Amesisitiza kuwa machafuko na migogoro inapaswa kutatuliwa kwa njia za amani kama vile mazungumzo na mashauriano kwenye msingi wa katiba ya Umoja wa Mataifa. Kuhusu mgogoro kati ya Russia na Ukraine, China siku zote imesimama kwa upande wa amani, ambapo Rais Xi amerudia tena msimamo kuwa silaha za nyuklia hazipaswi kutumiwa na vita vya nyuklia havipaswi kupigwa. Kwenye masuala ya usalama mpya kama vile usalama wa chakula na nishati, Rais Xi Jinping alisema moja kwa moja kwamba chanzo kikuu cha mizozo hiyo si masuala ya uzalishaji na mahitaji, lakini ni tatizo la mnyororo wa ugavi ambalo limevuruga ushirikiano wa kimataifa. China imetoa pendekezo la ushirikiano wa kimataifa wa usalama wa chakula na inatarajia kuimarisha ushirikiano na pande zote. Haya yote yanaonyesha busara, kujiamini na uwajibikaji wa China kama nchi kubwa inayoendelea duniani. Dunia inazidi kuwa jumuiya yenye mustakabali wa pamoja, ambapo mimi niko miongoni mwenu na wewe ni miongoni mwetu. Ripoti ya mkutano mkuu wa 20 wa chama cha kikomunisti cha China CPC ilieleza kuwa kujenga jumuiya ya binadamu yenye mustakabali wa pamoja ni njia ya kutimiza mustakabali mzuri kwa watu wa nchi zote duniani. Inapokabiliwa na masuala ya kimataifa kama vile maendeleo na usalama, hakuna nchi inayoweza kuyatatua peke yake. Jumuiya ya binadamu yenye mustakabali wa pamoja ndiyo lengo na pia njia ya kufikia maendeleo na usalama. Leo, maendeleo ya haraka ya uchumi wa China na utulivu wa kijamii wa muda mrefu umezihimiza nchi zinazoendelea zikiwemo nchi za Afrika kutimiza ndoto zao za maendeleo. Kama alivyosema mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi cha Tanzania CCM na waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda, na hapa ninamnukuu: "Naamini kuwa chama cha kikomunisti cha China kitawaongoza Wachina kusonga mbele kwa ujasiri katika safari mpya ya ujenzi wa nchi ya kisasa ya ujamaa katika pande zote na kuendelea kuhimiza ujenzi wa jumuiya ya binadamu yenye mustakabali wa pamoja. Natarajia China itaendelea kutoa fursa mpya kwa dunia kupitia maendeleo yake mapya na kuchangia hekima na nguvu zaidi kwa amani na maendeleo ya dunia pamoja na ustaarabu wa binadamu." Hayo ni maneno yake Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Mizengo Pinda. Na msikilizaji, hebu sasa tujiunge na Pili Mwinyi na Fadhili Mpunji ili kuweza kupata maoni kutokana na mada ambayo tumeweka kwenye ukurasa wetu wa Facebook na wasomaji wetu kupata muda au nafasi ya kuchangia mada husika.
Sasa kuna swali hapa, sijui kama huu tuseme ni wivu ama chuki. Ni kwa nini baadhi ya wake wenza wanakuwa na wivu kupindukia hadi kuleta madhara makubwa kwa wenzao? Sasa wahenga wanasema kwamba ukewenza hausilimu hata siku moja.
Kuna mwanamke mmoja alikamatwa kwa kumshambulia na kumchoma mke mwenza usoni na maji ya moto wakati wa mazishi katika kijiji cha huko Dede Awendo, kaunti ya Migori. Mwanamke huyo basi alichukua fursa hiyo kutenda unyama huo baada ya mke mwenza kuhudhuria mazishi hayo. Sijui, unajua Fadhili, mi nilikuwa najiuliza kwamba ni sababu kwamba kaenda tu kuhudhuria ama inakuwaje, au ni mke mwenza yule wa mchipuko, kwa sababu wakati mwingine unajua ile story haikueleza vizuri kama ni mke mwenza wa ndoa ama maanake siku hizi hata wake wenza wa mchepuko pia anajitamba mbele za watu akasema kwamba yeye pia ni mke mwenza hata kama haimo ndani ya ndoa.
Mm. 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 Mm.
Sasa sijui, inawezekana kwamba bibi yeye hasira zimempanda akaamua kumfanya nini, kumkomesha. Nikianza naye Khadija Nyoni Yanga Dam toka Kawe, Dar es Salaam, anasema inategemea wakati wa kuongeza mke jinsi ulivyomshirikisha mke mkubwa, kwani mapenzi yanauma.
Mm.
Unajua Fadhili, labda wewe utakuwa huelewi kwa vile wewe ni Mkristo, lakini kwa sisi Waislamu mwanamme kabla ya kwenda kuoa mke mwingine, yani ni lazima amtaarifu yani mke mkubwa, mke kabla hajaenda kuongeza, na anatakiwa lazima, kuna kitu kinaitwa kitoka nyumba, kwa sababu hawezi kutoka tu hivi hivi.
Mm. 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 Mm.
Kitoka nyumba anatakiwa ampe huyu mke, lakini sio wengi siku hizi ambao wanafanya hivyo. Kwa sababu gani?
Mm.
Wengi wanafanya kisiri, kwa hiyo hata ile haki yake mke mkubwa haipati, ile ya kitoka nyumba.
Mm. Mm. Hiyo ndo nini hiyo?
Shida kweli kweli.
Ni pesa?
Kitoka nyumba chochote kile, kama ni pesa ambao wakanga, kama chochote, yani angalau unampa, manake kama vile unalipa fidia fulani,
Mm. Yaani unajichongea kwa mke wako kwamba na
sio kujichongea. Ramadhani Abdallah Savonge anasema paka na roho saba, japo ile ya mapenzi humfanya akapigana hata na mumewe kisa anayataka. Anasema hayo ni mambo ya kawaida. Haya, kwa vile ni mwanamume kwa naona kawaida. Naye huyu Empera Ondu Norman kutoka Kisumu, Kenya, anasema ni hatari sana kuoa wanawake wawili, japo kuna dini zinazofundisha hivyo. Tafadhali tugeukie Injili ya Roho na ukweli. Anasema Injili ya Yesu Kristo na tutaokolewa. Haya, huyu anaanza kuhubiri dini.
Mm.
Anasema tusijifanye wajanja kuliko Mwenyezi Mungu. Tafadhali Mungu awafungulie njia nyote. Naye huyu Edward Ndemo Matureti kutoka Mogonchoro, Kisii, anasema naona huo ni wivu mbaya, na hapo huonyesha mwizi hataki kuibiwa. Sasa unajuaje kama mwizi? Ye mke wake, mume wake.
Mm. Mm.
Alafu leo hii mtu anajitokeza na kujinadi kwamba mimi ndio mke mwenzio. Balaa kwa kweli. Boston Wanakuru anasema inaweza kuwa ni chuki unapoamua kuongeza mke wa pili. Samahani, tenganisha maboma zao kwa umbali sana kutafuta amani.
Mm.
Eti maanake wengine wanasema wakipatana, unajua wengine wanasema kwamba wakipatana inakuwa shida.
Mm. Ni busara. Mm. Mm.
Kama wewe ni mwanamume mpenda kuchepuka chepuka, hata ukitaka kutoka si wanapigana simu.
Mm-hmm. Mm. Ndio wanasaidiana kwamba bwana huyu anatuletea mchezo.
Shosti yupo huko, yuko kwako, hayupo.
Mm.
Ala, kumbe ukirudi nyumba zote mbili unakiona cha mtema kuni.
Matatizo.
Naye Jerus Mukhwana Zadok anasema wataulizwa na Mungu. Haya, kwa wale ambao wanachoma wakiwenza wanaowachoma wenzao.
Mm. Mm.
Unajua sisi tunaambiwa kwenye dini zetu sisi ambao tumezoea Waislamu kuongezewa mke ama mwanamume anaweza kaoa mke zaidi ya mmoja mwisho, lakini kaambiwa wanne.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, lakini mara nyingi kumekuwa kuna wake na maisha siku hizi yamekuwa magumu. Kwa hiyo mwanamume hata kama ana tamaa gani, basi anaishia wanawake wangapi?
Mm.
Wawili, labda wale wenye uwezo wote na hujifaragua wakaoa wake ambao wanataka, lakini mwisho wanakuwa ni wanne.
Mm.
Lakini unajua sisemi kama wanaume wasio nini, kwa sababu si nikisema hivyo itakuwa tayari napingana na nini na dini.
Mm.
Lakini mwanamume kwanza, kabla ya kwenda kuoa, jiweke kwenye nafasi ya mwanamke.
Mm. Mm.
Ushafahamu, ujue kwamba mfano sheria kama hii ingekuja kwa upande wetu sisi wanaume, sisi tunaweza kuongezewa.
Mm.
Yani kama wewe mfano Fadhili, alafu uwe una mume mwenzio huko, je, ungejisikiaje?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukijiweka kwenye sehemu kama hiyo, nafikiri mume utamheshimu mke wako. Ndio nasema pale, hata kama unataka kwenda kumuongezea, utatafuta njia za kumbembeleza mpaka ukamwona kwamba ametulia, ndio utakwenda kumuongezea mke mwingine.
Na sijui kama kweli anaweza katulia. Najua hao ambao wanafanya makosa hayo basi wana busara zao na wao. Mi siwezi kusema sana kwa sababu ni Mkristo.
Ni Mkristo, lakini unafikiri kwani Wakristo hawana wake zaidi ya mmoja?
Mm. Basi
Ana mke kisha ana michepuko mitatu minne nje. Ni kitu tena basi.
mm.
Ndio hao hao ambao wanakuja kujinadi kwamba mimi mke, kwa sababu anajua hawezi kuwa mke wa ndoa, lakini anakuwa mke wa mchepuko.
Ana uwanja wa kujidai.
Kwa hiyo hii nafikiri si tena labda naweza kusema hata kwa Waislamu pia afadhali, kwa sababu
Mm. Nadhani ni changamoto ya maadili, naweza nikasema hatuwezi kuitetea kwa njia yoyote. Ni changamoto ya maadili. Kama maadili yanakuwa ni mabaya, basi Ndio matukio kama haya kupigana yanatokea. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba watu tuwazingatie maadili na sio kwenda kufanya vurumai kwenye mazishi au hata kama ni nyumbani.
Mm. Ndiyo, hiyo kwa upande wa wanaume, lakini kwa upande wa wanawake pia, kama mkiwa wake wenza, pia jaribu kujiheshimu, kujistahi, kwa sababu kwa vyovyote nyote ni wanawake. Kama mna tatizo, basi itaneni pembeni, vutaneni, alafu nenda kamkongoli, lakini sio na hususan kwenda kuharibu mazishi. Hii ni mbaya sana. Ingekuwa harusini pia tungeelewa, labda kuna wimbo uliimbwa wa kurusha roho, mmoja wivu umempanda wakapigana, lakini kwenye msiba ni hatari.
Kumbuka tu msikilizaji, matangazo haya yanakujia kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa inayokutangazia kutoka hapa Beijing.